Hamjambo, karibuni katika kipindi chetu cha leo. Tutaangazia vikembe. Vikembe ni vitoto au vizawa vya wanyama tofauti. Vikembe ni vitoto au vizawa vya wanyama tofauti. Kwa hivyo tutakuwa na mnyama hapa alafu kikembe chake ambapo ni mtoto wake. Tuanze na mtu. Mtoto wa mtu ni mwana au malaika. Paka, kikembe cha paka huitwa kinyaunyau au kipusi. Ndege, kikembe chake ni kinda. Nyuki, kikembe cha nyuki ni jana au chana. Mbwa, kilebu au kelbu. Ng'ombe, ndama. Nzinge, kimatu au funutu au mainge. Kikembe cha simba ni shibli. Kikembe cha sungura ni kitungule au kituju. Kikembe cha nyangumi ni chengo. Kikembe cha kipepeo ni kiwavi. Kikembe cha punda ni kihongwe. Mtoto wa mbuzi tutamuita mwanambuzi au kibuli. Kikembe cha kuku ni kifaranga. Kikembe cha nzi au chura kiluilui. Kwa hivyo kikembe cha nzi ni kiluilui na pia kikembe cha chura ni kiluilui. Kikembe cha farasi na punda, yaani mwana wa farasi na punda ni nyumbu. Nyumbu. Kizawa cha papa ni kinengwe. Kikembe cha nge ni kisuse. Asante sana kwa kutazama video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe ndiposa tuweze kusoma mengi pamoja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.